Naam, mtazamaji wa Stein TV, hapa nilipo ni uwanja wa sekondari ya Katoma, ambapo uwanja huu utatumika kwa ajili ya mechi ya mkali wa kitaa kati ya Rwamishenye na Katoma. Na kama mnavyoona timu ya Katoma FC wapo uwanjani wanajifua, wanajifunza na kujiandaa dhidi ya wapinzani wao wa Rwamishenye FC. Mchezo huu utafanyika siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa pili 2025. Sasa tuwasikilize tuone wamejipanga vipi na wamejiandaa vipi dhidi ya mtanange huu ujao Jumapili.
Mimi naitwa Anas Bishazo ambaye ni kocha wa timu ya Katoma. Ni kocha msaidizi lakini kocha mkuu hayupo, niko kwa niaba yake saizi.
Kocha, umejiandaaje na mkali wa kitaa inayofanyika hapa uwanja huu wa juu kwa siku ya Jumapili?
Tumejiandaa kiasi chake, maana na muda wenyewe ulikuwa mfupi, lakini inshallah naona tutajitahidi. Vijana wameonekana kwenye mazoezi, wanaona wanavyofanya mazoezi hapa. Mungu akijalia tunaweza tukaishinda hii mechi japokuwa muda ulikuwa mfupi.
Ni mara ya kwanza mnashiriki, si ndio?
Ndio.
Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba labda mnaweza kupata ubingwa wa mkali wa kitaa?
Kwa kuwa ni mara ya kwanza tutajitahidi, tutapambana kadri ya uwezo wetu. Tunajua tunaokwenda kukutana nao ni wazoefu wa mashindano haya, wameshashiriki kama mara moja mbili hivi nasikia, lakini tutajitahidi kiasi chake.
Na wale ndio bingwa watetezi.
Ndio mabingwa watetezi. Kwa maana hiyo tunajua tunaenda tunakutana na timu inayojua, lakini tutapambana kiasi chake.
Sawa. Unawapa salamu gani wapinzani wako wa Rwamishenye?
Wajipange na sisi si wakubeza, maana tulishashiriki mashindano mengi mengi, japokuwa sio ya Stein haya. Tutapambana kiasi chake, tuangalie itakuwaje, Mungu akipenda inshallah.
Wachezaji wako wana kipi yani cha kuambia kwa wewe kama kocha unawawakilisha wachezaji wako? Una kipi cha kuambia mashabiki wa Katoma FC?
Wahudhurie kwa wingi, maana wanajua show zetu. Huwa tunapiga mpira kweli, tunaucheza mpira, tunaujua mpira ulioenda shule kidogo, sio kitoto, lakini tutajitahidi. Mungu atujalie, tutawashinda tu au chochote matokeo anayo Mungu.
Sawa. Nashukuru sana.
Asante.
Ebana, mambo vipi?
Amao fresh.
Wewe unajulikana kwa jina gani?
Najulikana kwa jina la Tambwe.
Tambo. Wewe ni nani kwenye kikosi cha timu ya Katoma FC?
Mi ni kapteni msaidizi, nacheza nafasi ya ushambuliaji.
Tunajua Jumapili mna game na nani Rwamishenye ya mkali wa kitaa.
Sasa.
Rwamishenye ni bingwa mtetezi.
Sawa.
Una lipi la kuambia Rwamishenye?
Rwamishenye kwanza tutaingia kwa kuheshimu, lakini wenyewe wanajua hii itakuwa ni mara ya tatu tunakutana nao. Tuliwahi kukutana Ramadhani Cup, mechi ya kwanza walitupiga 3, lakini mechi ya pili tuliwafunga. Kwa hiyo na wenyewe watakuja kwa tahadhari, kwa sababu hapa ni nyumbani, nyumbani hatoki mtu siku zote. Ndio hivyo.
Na zaidi cha kuambia mashabiki,
Mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa sababu timu yao itakuwa Jumapili na mchezo Katoma. Katoma ni timu yenye mashabiki wengi na wanapenda kutokana na wachezaji wao ni hapa hapa. Tunaomba wajitokeze kwa wingi waje waisupport timu yao. Naamini tutaondoka na matokeo. Sawa.
Naona mnafanya mazoezi hapa, ndo mnajiandaa, mnajinoanoa hapa, mmekamilika wote au
Yaani hapa kikosi kina wachezaji 30 na kila mtu yuko vizuri na kila mtu anautaka mchezo. Kwa hiyo sisi tuko tayari, hata mkisema mechi sasa hivi tuna uhakika kuondoka na matokeo.
mko tayari kuwanyang'anya kombe la Rwamishenye?
Na uhakika kwamba linabaki hapa hapa Katoma.
Kweli.
Na waje wakijua pointi 3 zinabaki hapa.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.